Miradi ya maji ama engineering projects in general inapata matatizo kidogo kadha wa kadha. Kwanza unapata mwanakandarasi anaweza kuwa hana uwezo. Ya pili, msimamizi wa mwanakandarasi tunamuita consultant, unaweza pata pia amelegea katika kazi yake, na hiyo inasababisha ministry ama wizara kuingia hasara kubwa kwa zile extension of time, kwa sababu mradi ukitokamilika inabidi tukuwe na extension of time. Hiyo sasa kuna pale mafuta ya magari, kuna pale mishahara ya wafanyikazi, kuna pia muda, value lost, kwa sababu the intended purpose has not been met for the project in the timeline. Ombi langu na wito wangu wa kila mwanakandarasi na pia wale consultants, the ministry will not tolerate kwenda mbele zile extension of time without valid reasons. Kuna yale ambayo tunaweza yazuia sisi wenyewe katika utendaji kazi wetu, kuwa na watu ambao ni qualified, kuwa na the proper equipment, proper mobilization, proper teams ambazo zimejitolea kufanya kazi. Lakini kama ni uzembe, kama ni kukosa ujuzi wa wanakandarasi ama not having been properly monitored by the consultant, hayo ni mambo ambayo tumeyatupilia mbali kama wizara na tunachukulia kwa uzito sana, kwa sababu the value for money for Kenyans is not being realized in some of these projects. Na hivyo kama wizara ambao tuko na regulations zetu, I am calling on home officers to actually stick by the contract timelines. Sisi wa Kenya tufaidike, nchi yetu isaidike na serikali yetu iweze kusonga mbele na tuyatimize yale ambayo tumewaahidi Wakenya wenzetu. Asante sana. Again, this one has not gone down. So someone has taken 100 million, but to a man without capacity, you're not being fair to each other.
Sasa ukifanya
Pale mbele kuingia mbele.
Yes. So it crosses to this Mary. Yes.
So niko juu sana. There are two ways.
We can put this.
Yeah.